Unaangalia Boss TV.
Juzi tumeona timu ya Simba imecheza na Mbeya City na wamesuluhu.
Ndio, ndio.
Unaizungumziaje hili?
Ni football. Football katika mambo matatu, kuna kufungwa, kuna sare na kuna kushinda. Kwa hiyo ni part katika system, ni mchezo kama michezo mingine inavyokuwa. Huwezi ukashinda siku zote, hata hiyo Yanga iko siku itafungwa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kiwango cha Kibu Dennis kimeshuka. Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumzaje hili?
Ndio. Ni football. Football kuna kupanda na kushuka kama mlima au tuseme kama life. Life is one is a big road. Maisha ni njia moja iliyonyooka, lakini kuna mitihani mingi inakufika. Ndio kama football. Football kuna vitu unavyocheza katika mpira. Mimi nimecheza mpira. Timu yangu kwa Juni Zanzibar pale Mau Stadium ndio timu yangu ya mtaani kwangu. Nimejua football. Unaweza ukapanda na kushuka. Kwa hiyo na sisi mashabiki wa Tanzania tunataka vitu vya haraka haraka sana. Timu ikifanya vibaya basi mfano kama kocha. Kocha leo hii anatakiwa achukue makombe yote, wakati timu inaweza kukaa miaka 4 5 kocha naye. Football ndio anapata mafanikio. Kwa leo Yanga na Simba nataka hapo hapo wanapochukua tufanye vizuri. Sasa inakuwa katika football kwanza hatuna hata ile academic ya vijana inakuwa hatuna. Kwa hiyo utakuta tunachukua wachezaji ambao katika umri, kwa hiyo wale wadogo ndio wanaanza. Ndio maana unakuta system kwamba mfano kama mimi mwenyewe mimi Mtanzania sipendelei kuwa na wachezaji wengi wa kigeni wakati navyo tunahitaji. Mfano kama Zanzibar. Ombi langu mimi katika football ni kwamba irudishwe ligi ya muungano Tanzania tupate vipaji vingi. Kwa maana kama Zanzibar nyumbani ilikuwa Small Simba, ilikuwa Malindi, ilikuwa Kikwajuni timu yangu, Jamhuri Pemba, ilikuwa Mwenge, kote ilikuwa tunacheza football. Kwa hiyo hii yote ni kwamba viongozi wetu wa serikali wawe makini na wafikirie kurudisha ligi ya muungano ili tupate vipaji vingi kuliko kutegemea wachezaji wa nje. Wapo football. Zanzibar kila unapokwenda kuna hawa alipokuja Maximo, msaidizi wa kocha wangu Alibushiri kanafundisha mpira mimi Kigwangala Zanzibar. Kwa hiyo alipokuja ilikuwa imekuja Zanzibar, Tanzania ilinyanyuka kidogo. Tofauti na sasa hivi ilivyokuwa difference iliyokuwa baina ya Maximo na yeye sasa kocha wetu wa sasa hivi. Kwa hiyo Simba na Yanga imetawaliwa sana na siasa, ndio maana iko kama hivi. Kwa hiyo iondoshe siasa katika mpira ili tufanikiwe kujenga taifa la juu. Na mimi naipenda nchi yangu, ndio maana nikafanya mambo kama haya.
Unadhani ipo haja ya timu ya Simba kuendelea na kocha ambaye tunaendelea naye sasa?
Swali langu lile lile unalirudia, lakini nataka sisi wa Tanzania tunataka mafanikio haraka haraka. Kwa hiyo tazame timu zetu za mfano za Europe huko, si Scandinavia au tuseme timu kocha anakaa na miaka mingi, miaka 4 5 anapata mafanikio. Lakini sisi tunataka utajiri wa haraka haraka. Kwa hiyo ndio matatizo yetu yanafikia kama hivi. Tupe subira na mtu kocha mbaya, shikamane wana timu, shikamane Tanzania, tujenge nchi yetu kwa upendo na amani.
Unaangalia Boss TV.